Distance from where he died to where he was buried. Hakupelekwa kwao. Hakupelekwa Nazareti. Alizikwa wapi? Yerusalemu. Alipokufia ndio alizikwa hapo. Lakini siwaambii msizikane kwenu, zikaneni. Hayo ni mafundisho ya kikwenu na hatuwezi kuingiza katika humu. Hapana. Lakini kusema kweli, kama wewe kabisa kabisa, the day you become a child of God, that thing will stop bothering you. Inaacha kusumbua. Unasema itakavyokuwa na iwe, sababu mimi ni mwana wa Mungu. Na hapa ni kwetu, ni kwetu, duniani popote ni kwetu. Mimi mtoto wangu alipofariki, nilikuwa na balaa. Balaa. Familia yote imeungana, hazikwi Mombasa. Kwa nini pesa hatuna? Familia yangu ina pesa. Yenyewe kweli inazo, wakiamua kuchanga watachanga. Lakini nikamwambia hapana. Jumamosi atazikwa. Hiyo pesa yako tumia kuja mazishi. Kuja mazishi na hiyo pesa yako. Wakakaa chini wakasema huyu amechanganyikiwa sababu mtoto wake amefariki, sasa hana akili za kutoka. Akili zimetoka. Yaani amekuwa confused. I wasn't confused. I am a believer of our Lord Jesus Christ with all my heart. So I cannot do one thing for my family, another thing for other people. I will start with my family. Walikuja na hasira nyingi sana. Kwanza yule mkubwa wangu alikuja na hasira zile ambazo zinakubabaika, za kuletea pressure. Nikamwambia, kama ni wewe tusingekuja. Kama ni wewe tusingekuja, tumekuja sababu ya huyu mtoto tu. Wewe umekosa adabu kabisa. Akanisomea. Kaambia umemaliza haya, tukamzika. Tukamzika na walipoenda kuzika walifurahi. Sijasema uwe hivyo, lakini mimi nimejitoa. Mimi nimejitoa mhanga. Total. Kama mnaona kweli, mnafikiri sijajitoa mhanga, mkifikiria yale, si mkiangalia vile nimejitoa mhanga au kuna mtu anaweza kunishinda hapa kwa kujitoa mhanga. Si nimejitoa mhanga kabisa kumtumikia Yesu Kristo na kutengeza welfare yake hapa duniani ili watu wakutane pamoja kama vile welfare za mazishi wanakutana pamoja. Tulikuwa pata mkutano nyinyi leo. Tulikuwa pata mkutano. Mkutano. Na sisi tunatengeneza mkutano hapa wa kukutana wa uzima. Praise to God. Watu wanaotafuta uzima wa milele wapate mahali pa kukutana na kuelezana habari za uzima wa milele. Mungu awabariki sana. Sasa hapo Yesu alipata taabu na Mafarisayo alipofika pale. Yesu alipoanza kuongea habari hizo, mambo ya ufalme, Mafarisayo walianza kuona huyu anatupotosha sasa. Lakini mimi namtumikia Kristo, kwa hivyo nitafanya kama yeye. Kama kuna Farisayo hapa, pole. Pole kabisa, sina ubaya na wewe, lakini akili za kifarisayo sina. Akili zangu ni za Yesu Kristo peke yake. Huyu ndiye nimempa utawala wa maisha yangu. Hao wengine wa binadamu wote, hakuna binadamu nimempa nafasi ya kunitawala. Niwaambie ukweli kabisa. Hata rais wenu wa Kenya hanitawali mimi, anatawala nchi yake. Mimi nafanya yale mambo ambayo naona kwangu ni muhimu, nitayafanya. Hata kama amesema asifanye, kwangu ni muhimu, mimi nitafanya. Aje anishike. Yes. Yes. Amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Tumtegemee Mungu na neno lake ambalo limezungumzwa na Yesu Kristo. Praise be to God. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi ambazo tusipambane nazo. Kwanza, kuingia katika ufalme, kuingia kwenye welfare.
Ngoja niwaambie, mimi nimesema ufalme wa Mungu ni welfare ya wana wa Mungu. Nani anapinga hapo? Ufalme wa Mungu ni welfare ya wana wa Mungu. Kama vile kuna welfare ya wana wa Kinyore. Na yako ni ya gani, brother? Ya Marama. Kuna welfare ya wana wa Marama. Na brother yako ni gani? Bungoma. Kuna welfare ya wana wa Bungoma. Alright. Lakini sisi pia tuna welfare ya wana wa Mungu. Praise to God. Na hiyo welfare ya wana wa Mungu, wana wa Mungu wote ambao wanaitwa kwa jina lake watahusika kuhakikisha imeendelea. Watahusika kuhakikisha imeendelea. Hata kama vile kwenu katika grupu yenu ya Wanyore, kuna Wanyore fulani hawataki hiyo welfare iendelee, hawawezi kuizuia. Hata wa Marama wako ambao hawataki, hawawezi kuizuia. Alright. Praise to God. Hata pakitokea wenzetu hapo ambao hawataki, hawataweza kuizuia. Tutaenda nayo hivyo hivyo, kono kono, roho roho, mpaka wana wa Mungu wapate mahali pa kukutana na kushiriki kwenye chakula chao cha uzima wa milele. Praise be to God. Hallelujah. Kuingia kwa ufalme huu inasemekana katika kitabu cha Hebrew 4:11, basi na tufanye bidii kuingia katika raha. Kumbe ni raha. Kuingia kwa ufalme wa Mungu ni kuingia kwenye raha. Basi fanya bidii uingie kwenye raha. Raha gani? Raha ya ufalme. Ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo wa kuasi. Kwa hivyo wale wanao mifano ya kuasi, ndugu zetu wasiingie huko, wapate mahali ambapo wamesimama na uzima. Praise be to God. Mnanipata vizuri? Hiyo ndio mpangilio tulionao na tumeanza nao tangu kitambo na hatutauacha, tutaendelea nao ukikua baada ya siku unakuwa, baada ya siku unakuwa. Alinikuta nikija Likoni siku ya kwanza na alinikuta sasa, anasema sio mimi nimekuwa. Praise be to God. Nilikuja hapa na ubatizo. Nikiingia Likoni, mahubiri yangu makubwa yalikuwa ni ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na wakaja wengi wakabatizwa na wakapotea wakaingia mitini. Sasa nimesema ubatizo ndio, lakini kwanza amini. Watakaoamini wabatizwe. Praise be to God. Waliingia na uoga, watu wamezoea uoga. Waliposikia kwamba huwezi kuingia kwa ufalme bila kubatizwa, wakasema nibatize haraka haraka ndio niingie. Ni uoga tu. Praise be to God. Kwa hivyo lazima tufanye kitu kimoja. Lazima tufanye bidii kuingia katika hii raha. Ili mtu yote, ili tukiingia kwa hii raha, tutengeze hiyo welfare yetu. Unajua welfare ni kikundi cha kusaidiana, si ndio? Kwani welfare ni nini? Ni kikundi cha kusaidiana. Yeah. Mnaungana kusaidiana, mmoja wenu akifa msaidiane kumzika. Na sisi ni kikundi cha kusaidiana wale ambao ni wa uzima wa upate. Yeah. Welfare sio kitu kikubwa, ni kikundi cha kusaidiana tu. Yeah. Wa group fulani wanaungana kusaidiana, na wana wa Mungu pia wanaungana kusaidiana, lakini hatusaidiani kuzikana, tunasaidiana kwa uzima. Hai. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo lazima tujiulize, ufalme wa Mungu tunaufananisha na nini? Tutafananisha na alidali ambayo hamujui, tutafananisha na welfare ambazo mnazijua, ili ukifumba macho uione wazi, ujiulize Welfare yangu mimi sikosi mchango wake. Welfare yangu ikitumana, mmoja wetu akifa, lazima tuende sote. Hii welfare yetu ya uzima pia uichangie ili wale wa uzima wote waweze kupata mahali pa kukutana, wazungumze habari ya uzima wao. Na hii mbegu ya haradali ambayo ilikuwa inaambiwa ni mbegu chembe ndogo sana, ni kwetu sisi mbegu ni neno la Mungu, ambayo hiyo chembe ndogo ulionayo ipande. Hey, unaipanda wapi? Nchini, mchangani. Michanga yetu sisi ni miili ya binadamu, tunaipanda kwenye masikio yao. Yes. Tunaipanda hapo, inaanza kumea. Praise be to God. Yeah. Na hii mbegu ikianza kumea inakuwa na matawi ambapo ndege wanaweza kupumzika. Yeah. Wakatua hapo, wakalala hapo. Kwa hivyo tuunde welfare ambayo najua mbegu tulionayo hata kama ni ndogo hivi, ili neno la Mungu ni ujinga kwa wengine, hata huu ujinga huu kwetu sisi ndio nguvu za Mungu. Praise be to God. Ndio maana asubuhi wale wanakosa asubuhi wanakosa mambo mazito, sababu nafundisha kindani. Sasa mimi napitia juu juu, kila asubuhi nafunza kindani, si ni kweli brother? Sasa hizi ni juu juu, maana time pia hakuna na watu wamechoka. Unajua asubuhi akili iko timamu fresh, ina absorb kila kitu. Na ndio maana napenda asubuhi. Napenda asubuhi kabla akili hazijaanza kusambaa. Yeah. Praise be to God. Yule nilipokuwa na Faith na wengine wakiniambia, tutafundishwa kama saa 5 saa. Naambia hakuna. Sasa hiyo utakuwa mmeimba mmechoka. Mnataka kwenda kutoka mkale, ndio mwambia niwafundishe ile mmechoka. Nitawafunza mkiwa fresh, muimbe kama mmechoka. Okay. Wakakubali. Wakakubali kabisa, wakamove program to 6 ndio waimbe ngaa kidogo. Wakamove to 6 ndio waimbe. Sababu niliwaambia hapana, mimi time yangu ikifika nataka fresh minds. 7:30 Bible studies. So but we want, nikamwambia there is time. Time is stretchable backwards. Unajua time haiishi. Time husongezwa tu. Unasikia? Time fa nini? Haiishi, husongezwa tu. Wewe na adjust time tu. Nikamwambia iko time ya kutosha. Mimi naanza 7:30. Nataka kuimba jioni 6. Wakakaa kwenye mkutano wakakubaliana 6, wakakutana. Wakaanza kuimba 6. Alright? Wakiimba 6 wakimaliza, mimi nakuja 7. 7:30 naanza. Ikifika 8 9 wanaanza kuimba tena. Sasa ile ilikuwa inavutia watu wapita njia, si ile ya 6. Ile ya 6 ilikuwa ni yao ya kuabudu. Nisikilizeni. Ile ya 6 ilikuwa ni wao wanaabudu Mungu. Ile ya 9 ilikuwa sasa ni ya kuvutia watu.